Waziri wa Katiba na Sheria Damas Ndumbaro kupitia Wizara ya Katiba na Sheria leo hii wamealika mawaziri wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kujadili kuhusiana na mwenendo wa kutengeneza ama kuhakikisha inapatikana katiba mpya. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza Waziri Ndumbaro ni kuhusiana na mchakato huu ambao anasema mchakato huo sio wa viongozi bali ni wa Tanzania ambao wao kama wataidhinisha basi serikali itahakikisha kwamba inafanikisha mchakato huo haraka iwezekanavyo.
Asanteni sana waandishi wa habari kwa kuungana nasi leo. Leo Wizara ya Katiba na Sheria imetoa mwaliko kwa mawaziri wastaafu wote wa Katiba na Sheria wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini pia kwa wanasheria wakuu wastaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Zanzibar, ili tuweze kukaa kwa pamoja, waweze kutushauri mambo mengi mbalimbali, hususani swala la mabadiliko ya katiba au katiba mpya. Tuliamua kuwaita wazoefu hawa, nadhani mmewaona, kwa sababu wao wamepita kwenye wizara hii, wanayajua mengi pengine kuliko sisi ambao tumekalia viti kwa hivi sasa. Ndio maana tukasema tupate uzoefu, ushauri na saa kutoka kwa wastaafu hawa. Ndio maana mmewaona, mmekuwepo Mzee Malecela, Mzee Warioba, hao ni baadhi ya mawaziri wastaafu wa Wizara ya Katiba na Sheria, lakini pia wanasheria wakuu wa serikali. Na ndio maana Mheshimiwa Masoud Othman Masoud, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amekuja kwa kofia ile kama mwanasheria mkuu mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tumeongea mengi na wametoa ushauri mwingi, lakini eneo kubwa wametuelekeza sana kuhusu constitutionalism. Kuna tofauti kati ya constitution na constitutionalism. Wao wamesisitizia sana constitutionalism. Constitutionalism ni mchakato mzima wa katiba. Sasa wametushauri sana kuhusiana na mchakato huo wa katiba, na sisi tumepokea ushauri wao ili kuona kwamba tunaendaje. Lakini kuhusiana na swala la elimu ya katiba, napo tumepokea ushauri mwingi sana. Watu wengi wanachanganya kati ya elimu ya katiba na katiba mpya. Elimu ya katiba ni jambo ambalo lipo na linatekelezwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa miaka yote, na ni moja kati ya vipaumbele vya juu sana. Kwa nini? Kwa kuwa katiba ndio msingi wa nchi, lazima wananchi waijue katiba. Wataijuaje? Wataijua kupitia elimu ya katiba. Sisi sasa kama wizara tumelipa chapuo sana swala la elimu ya katiba. Tunataka watu waijue sana katiba hii iliyopo sasa, na hata tunapokwenda kwenye mchakato wa mabadiliko tayari tutakuwa tunajua nini wanabadilisha. Kwa hiyo nalo tumepata ushauri mzuri sana kuhusiana na swala zima la elimu ya katiba. Hatujakubaliana chochote. Kama nilivyosema, tumepata ushauri na tutakutana tena na kundi hili, lakini sio hawa tu, tutaendelea kupata ushauri na kukutana na watu mbalimbali. Tutakapomaliza makundi yote ndipo tunaweza tukasema kwamba tumepata kitu gani, lakini kwa saizi ni mapema kidogo. Katiba mpya hatujiwekei sisi. Katiba mpya wanayeamua ni Watanzania. Sisi ni watumishi tu. Sisi ni watumishi ambao tunawakilisha au tunawatumikia Watanzania, na tutaendelea kupokea ushauri wao. Watanzania wakisema wanataka katiba mpya kesho, na sisi tutafanya jitihada za kupata katiba mpya kesho. Watanzania wakisema wanataka katiba mpya leo, na sisi tutafanya jitihada za kupata katiba mpya leo. Kwa sababu maudhui ya katiba pamoja na lini yakamilike si swala la serikali kuweka deadline, ni swala wananchi kuweza kuamua. Sasa wananchi wanawezaje kuamua? Maana wananchi walishaamua huko nyuma, lakini Lakini tukakwama 2014. Sasa inabidi tujikwamue pale tuweze kusonga mbele. Tutajikwamua lini? Kwa staili gani? Tutafika wapi? Ndio mchakato ambao tumeanza sasa kuweza kushirikisha wadau wote. Hata nyinyi mlioko hapa mnaweza mkatupa ushauri. Rose, unaweza ukasema wewe unataka katiba mpya lini? Unajua Rose ni rafiki yangu wa zamani sana. Unataka katiba mpya lini? Na sisi tutapokea ushauri wako na tutaufanyia kazi. Nadhani unafahamu mchakato ulianza mwaka 2011. Ukaenda 2014 tukaweka nukta. Pale ndipo tulipoishia. Sasa jitihada zote katika uongozi huu wa awamu ya sita unaoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuweza kufungua huu mchakato ili tuweze kuendelea. Sasa tunaendaje kuanzia sasa kwenda mbele? Ndo haya ambayo ushauri tulikuwa tunauomba kwa hivi sasa. Kwa hiyo position, na Watanzania wote wanajua tuliishia pale tulipoishia 2014. Na sasa natakiwa tuangalie tunaendaje mbele. Lengo letu ni kwamba tusirejee makosa tuliyoyafanya kule nyuma. Tujaribu kwenda vizuri zaidi, na ili tuende vizuri zaidi lazima kupata ushauri kwa watu ambao tunaamini wanalifahamu zaidi jambo hili, lakini kwa Watanzania wote pia tuweze kupata ushauri wao, kwa sababu katiba sio mali ya viongozi, katiba ni mali ya wananchi wote.